Hii ni test ambayo nitaenda kuwauliza maswali na kuwasomea stori, kisha nitauliza maswali. Ambaye atakosa atakuwa na hatihati ya kukosa shule, maana hapa tunapima umakini wako na uelewa wako wa mambo. Isije ikawa huko ulikotoka ulikuwa mwezi mchanga, ni bora tubaki na watu wawili wawili wanaojielewa. Haya, umakini uwepo. Testi inaanza na naanza na stori, kisha nitauliza maswali kupitia stori hii. Umakini. Simon ni kijana mwenye umri wa miaka 14. Simon alienda dukani kuchukua mikate 6 na juisi moja. Ila Mangi kwa kuwa alikuwa ni rafiki wa Simon akamwongeza juisi moja, hivyo Simon akawa na mikate 6 na juisi 2. Wakati Simon yuko njiani akakutana na watoto wawili, akawapa juisi moja na mikate miwili,
Hizi stories za watoto kabisa.
Usinipotoshe, niache nisikilize.
ambayo watoto wale walirudisha mkate mmoja wakabaki na mkate mmoja na juisi moja.
Upotoke mara ngapi? Maisha yako yenyewe yashapotoka kitambo huko, ndo nakumbuka leo kama amepotoka.
Baada ya Simon kufika nyumbani, akatoa mikate miwili na juisi moja na kugawana na mdogo wake. Simon aishafiwa na wazazi wake, hivyo akabaki yeye na mdogo wake mmoja. Haya, nauliza maswali. Swali la kwanza kwenu nyinyi wawili, mlikuwa mnisikilizi, nilikuwa nawaangalia vizuri.
Hapana, tulikuwa tunasikiliza.
Ehe, Simon alikuwa anaishi na nani? Simon alikuwa anaishi na nani?
Alikuwa anaishi karibu na Mangi na ila aliyekuwa anakaa naye ndo simjui.
Ehe, Simon alikuwa anaishi wapi? Kama kweli ulikuwa unasikiliza. Yaani mimi nafundisha, nyie mnaambiana, mnapiga stori tu. Naanza na nyie. Komba, Simon aliwapa watoto mikate mingapi?
Watoto gani tena?
Ule muda unaniongelesha ndo Simon alikuwa anagawa mikate kwa watoto sasa.
Yombo, una uzito wa kilo ngapi?
Mifuko miwili ya simenti.
Kilo ngapi? Haina namba.
Namba 1 na namba 2, jumla inakuwa mifuko miwili.
Wanafunzi, hii ni kwa faida ya wote. Mtu anatakiwa kujua uzito wake kila baada ya siku 3.
Mimi naweza nikakaa wiki nzima napungua tu. Kwa chakula gani nachokula cha kuongezeka siku 3 mwili nikae napima uzito kila saa?
Kwa hiyo tunabishana.
Hamna, endelea kufundisha.
Komba, Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
Kuhusu Tanganyika, ilipata huru kipindi cha uhuru, na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo alitusaidia kupata uhuru. Na baada ya uhuru tukawa huru na ukoloni ukaisha. Baada ya uhuru tukawa na uhuru ukawa huru kabisa, uhuru yani tukawa na uhuru kabisa.
Ni mwaka gani?
Kwani sio 1970?
Unaniuliza mimi tena?
Kumbe sio jibu.
Mwalimu Grace, nakuomba mara moja.
Mwalimu, kwenye shule yako nitakuja kufanya tukio baya sana. Sihofii kuangamiza watu. Nachotaka ni mzigo wangu. Lakini sijui umepoteaje ndo tulifunga vizuri, lakini tumefunga vizuri. Huo uliopotea ni mzigo wa kwako. Wangu bado upo. Na utafute kabla sijaanza kukutafuta mimi. Sawa, nitautafuta. Mwalimu mkuu, hii safari bora uifanye fupi. La sivyo ukifanya ndefu, nitakumaliza kabla kumaliza safari yako. I think we are done. Yaani hii imekuwaje tena? Asi, matatizo mengine bwana.
We nani? Nilikuwa na shida na Yombo, ila kwa kuwa nimekukuta wewe, mke wake hakuna shida. Akija mwambie hivi. Kuna mama kaja, alikuja kuniambia kati ya zile 11 zilizobaki, moja nitachukua mimi mke wako. Yaani moja utachukua wewe ya mke wake. Ina maana kati ya zile 11 zilizobaki. Ukimwambia tu hivyo ataelewa. Namwambie kesho naijia. Yaani 11 ina maana nikimwambia hivyo tu anaelewa. Amna mwanangu, usijali. Ukimwambia tu hivyo anaelewa. Ila kesho utaelewa mimi na maana gani.
Wayombo, huu muda mwalimu katoka, toke nje mara moja nikwambie kitu, nikwambie jambo na jambo zito nataka nikwambie.
Wewe tangu lini ukawa na jambo zito?
Si tutoke mara moja na kuuma sikio tunarudi.
Boss, ni kweli yule mtu kaja hapa kwenye hii shule na sijui ana ukaribu gani na mwalimu mkuu, na ni mhalifu wa muda mrefu sana na hajulikani anajificha wapi. Ila wakati nakuja nimepishana naye, nimemuona kabisa kwa macho yangu mawili. Inaonekana kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na huyu mwalimu mkuu.
Yaani mwalimu mkuu wa hii shule na chile chiumbe wanajuana?
Hawa watakuwa wana kitu kipo nyuma yao.
Na kama ni biashara wanafanya, basi takuwa na mwalimu mkuu pia anahusika na biashara hii.
Hujui hapa shuleni wewe ndo uko peke yako, hauna mtu wa kuongea naye sana, kwa ina maana siri unatunza. Kuna kitu nataka nikwambie, ila mimi sina uhakika kama nakuamini.
Kama uniamini umeniitia nini? Kama hutaki niambie urudi darasani, sio lazima uniambie, kwani lazima? Kama ni mambo ya mahusiano sitaki kusikia kabisa.
Hamna sio mahusiano, hebu nisikilize. Kuna kitu nimeokota. Una kifua?
Wewe ukioni au kimehamia mgongoni?
Nimeokota unga.
Wachawi hao wameangusha masembe yao umeyapitia.
Sio sembe, madawa ya kulevya. He.
Yombo, hivi unafanyaga kazi gani? Na kuonaga tu haunaga tarehe ya mshahara. Mimi ni mkeo, natakiwa kujua kila kitu cha kwako, lakini unanifichaga.
Hauli, hauvai. Mbona maswali mengi? Ishi kama mwosha marehemu, kimya kimya, muhimu sikula. Kwa hiyo unataka kujua, unataka kujua, unataka kujua, unataka kujua ili iweje? Kazi yangu wewe inakuhusu nini kwani? Naita chakula, tunakula, tunakula mpaka tunasaza, muda mwingine tunasaza kabla ya kula. Yaani tunakosa kila kitu. Kwa hiyo ni Mungu ametupangia na sio lazima ujue kazi yangu.
Nikishakuulizaga habari za kazi ueleweki unachokiongea. Jamani, ndugu zangu wananiuliza kila siku, mmeo anafanya kazi gani? Na shida cha kuwaambia.
Wanauliza wanataka nini? Nisha kuoa. Wanataka kujua kazi yangu ili iweje? We tulia, kula, vaa, nenda kapumzike.
Kwa uvaaji gani unaosemea wewe ambao umeshaniletea nguo zaidi ya 20 labda 50?
Huo huo nguo tatu kwa mwezi. Haupendezi, haustiri mwili. Mwanamke unaongea kuliko kusali kuombea familia yako. Kila siku niwakisha tu moto kichwa, niamke nawaka moto kichwa. Nenda kutafutaje hela huko chakula, eti chakula kinawaka moto. Kichwa kinawaka moto. Naondoka, utaona baadaye.
Umeacha shilingi ngapi? Au ndo mchana neutral? Neutral_TZ.
Hamna, nawahi kurudi. Hauna buku hapo narudi nayo.
Ukiambiwa masuala ya hela kama huna mdomo wote mfukoni. Na buku kumbe huna, unaniomba. He, jamani leo mwanaume hapana kwa kweli. Na mwanaume umejaliwa maneno kuliko pesa. Kayauze maneno yako upate robuku ufanye nauli.
Nimekuomba buku, sio maneno, hata mimi ninayo.
Unanijibuje? Una hela nauli ya kutoa hapa kwenda unakuhangaika huko?
Mimi siendi kuhangaika, naenda kutafuta.
Unatafuta nini kila siku havionekani? Kwanza mimi hela yenyewe siioni.
Au ndo ile ya kabatini juu ya nguo zako?
Yamkini umeshaichukua.
Bila shaka ni kweli nimepita nayo jana usiku.
Ndio utembee kwa miguu ushanchosha.
Au sio?
Kwenda bwana.
Nashangaa kesi imekuwa ngumu sana. Mmekuwa kama vile mnatafuta almasi baharini tena bila vifaa vya kupumulia. Sasa kazi nitaenda mwenyewe.
Ah, bosi tutajitahidi tu, hakuna shida, ila mke wako alikuja hapa kabla hujafika.
Sipelekwagi na mwanamke. Just imagine, ana mimba. Jana nimempeleka UK kunywa kahawa. Mimba yake ilitaka hewa nzuri chigafla. Nikampeleka UK eti jana anataka EST mpya. Nikamwambia na kuagizia benzi, kakata. Mimba nataka EST, nimegoma mimi.
Ah, anakataa IST.
Yani hilo swali linaonesha ushatamani benzi. Yani maskini bwana. Na kuelezea hali ya mtu mwingine una catch feeling wewe. Sasa utatamani benzi, mimi benzi kwangu inatumika kunipelekea getini. Yani kutoka mlangoni mpaka getini kuna umbali. Si pembeni nimeweka mbuga, nimechukua eneo kubwa sana. Kwa hiyo kutoka mlangoni mpaka getini wanatumia benzi kunifikisha mlangoni, alafu nachukua gari nyingine ya kuwa nje ishapaki naondoka. Hebu tupishe mara moja. Isho, leo umewahi kuamka? Ashukuriwe Bwana. Masichini kaanza kujipata.
Nimekuja hapo nijibu tu swali langu moja. Hii kazi nitaifanya mpaka lini? Jamani, mimi ni wakati wangu wa kwenda kuendelea na mambo mengine. Nihame nianze na kazi na maisha mengine mazuri. Nishachoka kufanya hii kazi. Huu mwaka wangapi jamani? Hey, mpaka nimeoa. Lakini bado tu nipo nahutubia kwenye kazi. Jamani.
Ukaishi vizuri ili iweje, taifa inakutegemea. Halafu wewe unaenda kuishi vizuri, ujifungie, taifa lisaidiwe na nani? Ye? Yani wewe kuokoa taifa unaona ni majukumu mazito. Hapa ukitaka kustaafu fanya kazi moja ya mwisho.
Na kazi yenyewe nitakwambia ni kazi gani, lakini hakikisha unafanya kazi moja ya mwisho ndo unastaafu. La sivyo hauwezi kustaafu. Nitakuongezea hata mwaka mwingine makusudi, lakini kazi moja ya mwisho staafu.
Jamani, hizi kazi za kufuatana hivi au mnahisi mimi sina future?
Nisiichilize. Hii kazi ukiifanya na kuikamilisha utalipwa vizuri na utastaafu na utaendelea na kazi yako nyingine utakayoendelea wewe. Kumbuka wewe ni mpelelezi na ndo maisha uliochagua. Kwa hiyo usilalamike umefanya kazi ngapi na umeharibu ngapi kuliko za nzuri. Ila serikali na kuvumilia. Hii ndo kazi yako ya mwisho na tunaifanya wote.
Yaani tunaifanyaje wote?
Kuna jambazi mmoja hatari sana kwa jina la Big J ambaye anahusika na usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya, unyanyasaji wa kijinsia, utekaji, na inafahamika kuwa anaendaga kwenye shule moja kila baada ya wiki au kila baada ya mwezi, na hajulikani ni siku gani, ila lazima aende mara moja kwa mwezi au ndani ya wiki.
Sasa hapo mi kazi yangu ni nini?
Hii kazi inayokupa hautofanya peke yako, tutafanya wote, na kazi yako ni moja, ni kujua kipi kinachoendelea kati ya ile shule na ule jambazi. Na hii ndo kazi yako ya mwisho. Ila kwa kuwa pale kuna elimu ya watu wazima, wewe utaenda pale kama mwanafunzi, mimi nitaenda kama mwalimu.
Ina maana nikimaliza hapo kustaafu.
Big deal, deal done. Ila usikimbilie kustaafu. Unakimbilia kustaafu kama unamiliki mgodi. Hebu maliza kazi kwanza kijana. Achana mambo ya kustaafu. Kuna kufa bahati mbaya kwa sababu wewe ni askari. Kwa ukifa bahati mbaya, wakikugundua mapema, wakufyatua risasi, usikimbilie kustaafu. Fanya kazi, ukimaliza tundo tuoge.
Sawa. Umeokota nini?
Dawa, punga ni dawa za kulevya. Nimezichimbia sehemu. Nilitaka nikuulize. Tukauzie majambazi au tupeleke polisi?
We kwanza, yani umeokotea wapi?
Haya mazingira sio rafiki. Tuingie darasani kwanza, tukitoka takwambia vizuri.
Hebu niambieni, hii imekuwaje? Atakuja kunimaliza, ajua mpaka familia yangu ule. Nishachoka najuta kufanya hii biashara. Sasa mmeupotezaje huo mzigo? Imekuwaje mmeupoteza yani? Nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi na sijui.
Lakini niliweka pale pale kwenye dustbin ya shule ambayo walikuja kuchukua uchafu. Ina maana mzigo wao waliubeba. Na ndo dustbin ile ile ya kila siku nawekaga. Ina maana wakichukua taka wamechukua na mzigo. Unahisi sio mchezo wanatuchezea? Kwa sababu nimeweka kama ninaofanyaga kila siku.
Mimi sielewi. Nachokitaka ni mzigo tu, nijue uko wapi.
Mkuu, au utangazie wanafunzi.
Wewe una wazimu we. Yaani utangaze wakiuona waseme ni mzigo wetu. Bora uone uonekane huko. Imekutwa tupo shuleni, lakini sio uonekane wakina nani. Wewe una wazimu wewe eti. Akili yako ndio umeenda kupoteza. Yaani umeenda kupotezaje? Yaani bado si, yaani ningekuwa na bastola wewe ningekufyatua fyatua muda. Yaani mzigo watu uko wapi? Familia yangu ikiangamia na angamiza ya kwako.
Nakaribia kufunga kesi. Nachokitaka nimeshakipata. Kuna mtu anahusika ndani ya hii shule. Kwa hiyo lazima nimfuatilie na nijue nyendo zake zote.
Huyu anaongea na nani? Kuna mtu anahusika. Kuna kipi kinaendelea hapa shuleni?